Cha dua. Washabiki wa Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema, mtafuta machozi. Simba anafungwa mara ya 4.
Alafu leo wamejitokeza wengi.
Nakwambia hivi, wajaze wasijaze. Kuna mtu mmoja pale anaitwa Boka. Boka nimemkuta hotelini anakula sufuria la pilau kalimaliza na dumu moja la maji. Huyo ni Ateba. Alafu serikali inatudanganya eti uwanja wa taifa unajengwa, waongo. Ateba kakanyaga nyasi mpaka kazimaliza. Ateba hilo dude dude. Hey, hey. Aziz Ki, wewe unafikiri hiyo ni mtu? Ile ni mashine mle. Aziz Ki anakula mpaka vyuma, marage mabichi anatafuna. Sasa wewe sio unafikiri huyo ndio mchezaji tunaowataka watu. Na warudieni tena. Simba leo mkiingiza kikosi chenu mkanifunga Simba mbovu, naomba narudia tena, wanikate kichwa afu hicho kichwa wakipige penalty. William wa Simba ndo awe refa, dada Selina Kilimani mnara wa Voda yeye ndo apige, ndo awe kibendera. Washabiki wa Simba leo mnakufa mara ya 4. Simba sio timu, huyu Ateba na Awesu Awesu wanaodanganya.
Na kuna wachezaji wameumia kwa Yanga.
Wakina nani? Mimi nakwambia hata tukiingiza kikosi B sisi Simba anafungwa. Simba anafungwa kwa njia nyingi, sio kwa mpira tu, sisi ni watu.
Tukushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia. Kikosi changu kiko vizuri na Boka. Boka kala pilau sufuria zima kalimaliza na kunywa dumu la maji. Huyo ni Boka. Alafu na Aziz Ki, limguri moja la Aziz Ki la kushoto sasa na kikosi chote cha Koro. Huku nyuma nina Baka na Jobu mama yangu yo. Alafu kuna kipa anaitwa Diarra. Huyo Mungu atakuweka motoni, usiwadanganye watu. Huyo ni mbovu. Awesu Awesu, Awesu Awesu muongo. Yule Ngono Zembe ana kitu. Leo Simba anafungwa atake asitake, Baba Rabiati.
Mshindi wa matokeo magoli mangapi?
Leo anafungwa goli 4, atake asitake. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Hii ndio Yanga ya wananchi, Yanga safi. Alafu wana Yanga msisahau, kuna kitu kimoja ni kizuri kuliko asali, maji ya GSM ni mazuri kuliko asali, ukiyanywa unanenepa, yanatoa nuksi mwilini. Kanunueni maji ya GSM munywe mnenepe. Hii ndio Yanga ya GSM ya engineer.
Pengine upande wa pili wao wanaonekana kwamba kutokubali kufungwa tena.
Hamna cha upande wa pili, umesharoga, mvua inanyesha ili wafunge. Hawafungi wala waendi kokote. Leo dabi ya Kariakoo tarehe 19, Simba anafungwa goli 4, wanunue vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi. Nina wachezaji ambao watacheza klabu bingwa. Simba leo anakufa, anafungwa goli 4 hapa kwa Mkapa. Simba mbovu, Ateba Ateba Ngono Zembe yule katembea tembea. Kama Ateba leo atalifunga, naomba leo paralyze mguu asicheze, alafu kesho kutwa apone.
Mashabiki wa Yanga wameonekana mmefika kwa namba chache sana.
Hakuna, tupo wengi bado. Wananchi tutakuja kumzomea, njooni mkamzomee Koro atakavyofungwa. Baba Rabi atinaongea. Hii ndio Yanga, hizi ndio korodani, korodani, korodani za ng'ombe wa kiume nimezikata sehemu za asili kuja kuwadhalilisha Simba. Hilo ndio kombe lao la ligi na ngao ya hisani. Sisi kipindi tunanunua kombe lenyewe, wao watanywa korodani za ng'ombe. Hili ndio kombe la Koro, sio tusi. Huu ni utani wa jadi ambao unaendana na ukweli. Nina akili timamu, nimesoma, nafanya kazi airport na wake wawili na michepuko watatu. Kwa hiyo narudiani tena.
Kwa hiyo pengine mna uwezo wa kumzuia Ateba ambaye ameapa kuwafunga.
Teba, Teba, Teba hamna chochote. Teba ni mbovu. Teba hamna lolote. Leo Teba afungi, na wapieni haki ya Mungu. Teba afungi, na leo Simba nafungwa goli 4. Teba hataonekana. Labda mimi sio Baba Rabiat. Teba hata akipiga hata pasi, akipita kwenye roho kote wa Jobu na Baka. Naomba shabiki wa Simba siniogope, wanitoe koromero langu. Walivute kabisa chui na kisu. William wa Simba ndo aweke hela ile. Nawaambieni ukweli, Simba dabi leo hakuna cha dabi. Dabi yangu mimi ni Azam, sio Koro namba 3. Mnakufa leo.